Okay, once again ndani ya The Third TV leo bana nimekuletea ile listi ya watangazaji wa mchongo, yani wale watangazaji ambao hawana sifa. Sasa kwa nini hawana sifa? Na utashangaa kumuona hapa Mwijaku wakati Mwijaku ana degree. So kwa nini yuko hapa? Mimi siko peke yangu leo bana, niko na mtu mzima.
Ni mimi hapa mwenyewe mkali wako hapo ninayejua watangazaji wote wa mchongo na wale wa kawaida kawaida na wale waliosoma na wasiosoma. Basi nitakutambulia vizuri kabisa, naitwa Mr. Numbo. Hebu karibu na mimi. Subscribe, like, comment, usisahau vile vile.
Okay. Basi basi basi, inatosha.
Tuwe pamoja kwenye hilo.
Najua leo una hasira sana. Bwana, huyu ni moja kati ya watu ambao waga napanga naye top 10 na leo akaniambia oya enjoy. Oh, excuse me. Sitajagi jina langu jamani jamani. Okay, so leo akaniambia bwana, hebu njoo tuongee wote leo kuhusiana na hizi top 10 kwa sababu kuna watu mmekuwaga mkinichamba kweli kwamba bana we, mimi leo top 10 yako sijaielewa. Sasa Mwamba hapa akaniambia okay, njoo. So namba 5 tunaye Mwijaku. Ni namba 5 namba 4 huyu, I'm not sure if I'm not mistaken.
Ndio.
Ni namba 4 ameshikilia Mwijaku. Hivi unamjua vizuri Mwijaku wewe?
Mimi ninamfahamu sana katika elimu yake na vile vile katika
Okay, wewe unamfahamu vipi Mwijaku yani?
ninamjua sana na hata hivyo anavyofika kwenye nashangazwa sana katika hii sekta aliyokuwepo. Sikutegemea kama angekuwa katika sekta hiyo kwa sababu ana elimu nayo. Maana
No. Mwijaku elimu anayo na nasikia ana degree 2. Lakini cha kushangaza ni kwamba vitu ambavyo amekuwa akivifanya huko katika mitandao, yani unajua hii ni career. Sasa amekuwa akiichafua na kuiharibu hii career, na ndio maana siku ya leo ameingia katika listi yetu ujue. Na ukimwangalia ndio maana umesema elimu hana. Ujue ukimwangalia vizuri unaweza ukadhani labda hana elimu kweli.
na sija maana kwamba elimu ya kusoma darasani, ila elimu na vitu anavyovifanya. Maana ukitaka kufanya vitu kama hivyo lazima uwaze sana mara mbili mbili, huwezi kukurupuka tu na ukafanya.
Yeah.
Maana yake ukiangalia kama hivyo mtu anafanya vitu visivyokuwa na msingi
Yeah, mara nyingi amekuwa akitafuta kiki, chawa wa Diamond, chawa wa Harmonize, huyo huyo mmoja. Kwa hiyo hivi vitu kidogo vimekuwa na uropokaji wake kwenye mitandao ya kijamii ndio unazidi kutuchanganya kabisa kabisa na kumfanya tumweke katika hii list bana. Okay, so namba 2 bana tunaye mwanakaka Juma Lokole. Huyu sidhani hata kama ana cheti cha utangazaji unajua. Yaani kwa jinsi tu ninavyomuona na mambo yake ambayo amekuwa akiyafanya, ni mtu ambaye amebobea kwenye masuala ya umbea. Na kinachonishangaza zaidi siku hizi ni kwamba ukionekana wewe ni mtu maarufu na unafanya vitu ambavyo vina trendi trendi tu, basi wewe kupata dili ni kitu cha haraka sana. Na hiki ujue ndio kimemtokea Juma pia.
Na inakuwa ni kama ni historia sasa, kila anayefanya vibaya basi amekuwa ni chanzo na chachu ya kupata michongo ya kifedha na michongo vile vile. Kama hivyo amepata sehemu ya utangazaji, anapata sehemu, anapata ajira. Ni kama huyu bwana anayepigwa pigwa, haina maana hana tofauti na huyu bwana.
Nani anayepigwa pigwa tena? Nani anayepigwa pigwa? Maana sijaelewa hapa.
Huyu bwana aliyojichukulia umaarufu kwa muda mfupi kabisa, anapigwa kila raundi, kila yote, lakini anapigwa yeye, lakini vile vile yeye ndo amechukua umaarufu wa kwa kila sehemu.
Huyo ndo Ige. Mpaka yule alompiga kawaga aka ya mtu kazi.
Mandonga anauta mtu kazi, ana kazi yoyote anapigwa yeye, lakini ndo kawa ndo maarufu na mpaka yeye ndo amekuwa mtu wa fedha sasa hivi kuliko yule aliyofanya kupa pambano, yuko kaonyeshwa mkono juu, ina maana yeye ni kinara, lakini kinara kabaki kuwa chini, huyu aliyepigwa ndo kabaki kuwa maarufu. Ndio hivyo.
Jamaa alilalamika yule ambaye alimpiga Mandonga.
Ndio.
Kwamba watangazaji, waandishi wa habari wamekuwa wakimpendelea yule tu, yeye hawamjali, lakini anashindwa kuelewa kwamba sasa hivi ili uweze kukaa juu basi ni lazima uwe na jina, ufanye ujinga ujinga, mambo ya akili peleka kwenu.
Na hili ndo linalowapa chati kabisa akina Jay hawa, akina Lokole Lokole.
Yeah. Okay, so Juma Lokole bana ameshika nafasi ya 4. Sasa twende tukaangalie nafasi ya 3 imeshikwa na nani. So namba 3 bwana ameshikwa na huyu hapa Baba Levo. Na leo nimekupa hizi nafasi 5, alafu nina nafasi nyingine za bonus. So tukishafika namba 1 tutakupa pia nafasi za bonus. Huyu ni mtangazaji wa Wasafi pia. Tukumbuke tuna Juma Lokole Wasafi, lakini pia tuna Baba Levo Wasafi. Lakini Baba Levo mimi sijui elimu ya utangazaji ametolea wapi. Na hata hili swala ujue alistuka kidogo alivyoona amepewa hii dili na Diamond, na alisema pia. Kwa hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Wasafi wamekuwa tu wakijiokotea watu hii kitu.
Labda sijui na mimi nitapata nafasi pale nijitahidi kwanza, lakini kwa nafasi niliona huyu bwana haiko nayo. Mimi naifanyia kazi vizuri tena naweza nikapita hapo.
Okay, jamani. Leo ni vituko ndani ya vituko ndani ya nyumba. Baba Levo ndo kama hivyo, mambo yake anayoyapenda kuyafanya ndo kama hayo. In short ni kwamba wanajaribu kutuaminisha kwamba ili uweze kupata nafasi fulani hivi hasa ya kuwa mbele ya kamera, mbele ya kioo, basi ni lazima ujitoe fahamu, uwe mwenda wazimu kidogo, uwe chizichizi, uwe mchambaji, ndo unaweza ukaja kupata nafasi. Na hii kidogo imekuwa ikiwakatisha tamaa wadogo zetu ambao wameamua kwenda shule na kusomea masuala ya uandishi wa habari na nini, na kuja kuona kwamba okay, kumbe ukiwa tu na jina unaweza ukapata utangazaji, alafu kumbe unaweza ukasota kwenye mashule, mwisho wa picha ukaishia kudondokea pua.
Samahani kidogo niingize neno hapo. Hivi inahusiana na mambo ya homoni au
Kwa nini unasema hivyo?
Mi sielewi haya mambo yanayofanyika hapa ni katika ujue ni live hiyo tunaona pale mtu anacheza cheza vibaya anarukaruka Baba Levo huyo ndo la.
Yeah. Na huyu babako
Alafu hii inafika kwenye jamii live, inafika kwenye jamii kama hiyo.
huyu eh? Sasa homoni hapa inahusianaje tena ndugu yangu?
Mbona kama iko furusuti ila tulikate hilo.
Kwa kweli hilo tuliwaachie wenyewe akina Baba Levo, maana mambo mengine haya.
Tuachie wenyewe, ndio tuachie wenyewe. Lakini utangazaji sasa umeingiliwa.
Yaani umeingiliwa sana, sio kidogo.
Umeingiliwa.
Okay, hiyo ni namba ngapi? Namba 3, namba ngapi? Namba 4.
Tulisema namba 9.
Yeah, sasa twende tukaangalie namba 3 imeshikwa na nani eh?
Ilikuwa na huyo ni namba 3, namba 3, namba 3 tafadhali, yes.
Au namba 3 eh? Okay, tuangalie namba 2.
Tulianza namba 3.
Okay, so namba 3, hii namba 3 tumesema eh?
Hiyo namba 2.
Okay. Jamani, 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 jamani. Hiki kichwa leo. Okay. So namba 2 imeshikwa na Masanja Mkandamizaji ambaye siku za hivi karibuni ametrendi sana. Hivi umeona hii habari yake?
Hii ni mioyo.
Hivi ungekuwa wewe katibu wa kanisa lako inasadikika anajinyonga kwa ajili ya mke wako, ungefanyaje?
Ni changamoto, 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 changamoto kiukweli.
Ya changamoto za maisha na inapoonekana wewe ungemsamehe tu, maana yake hakuna namna, ungekuwa na busara kama kaka yetu Masanja hapa. Lakini Masanja hatujui elimu yake ameipatia wapi, hatujui amesomea wapi, lakini tunamuona katika kipindi cha Worship Sunday akiwa na Lilian Mwasha pale Wasafi. Na huyu ni mtangazaji wa tatu, ujue yuko hapo Wasafi, alafu hatujui kama wana certificate ama vipi. Huyu hapa bana. Kwa sasa hivi tunarudi tena pale pale. Ukiwa na jina ujue ushatoboa mzee, ujue.
Na imeingiliwa fani. Kwa hiyo fani imeingiliwa na tulitoka mbali kabisa kama unavyoona. Tulikuwa na majina ya mtaani, sasa hivi tuko kwenye utangazaji hapo. Utangazaji kiukweli.
Yeah, ndo hivyo. Kwa hiyo cha msingi na wewe pia tafuta jina mzee.
Aisee, ni hatari sana.
Muhimu sasa hivi ni jina, hata si hela tena, ni jina tu.
Ndio, ni jina tu.
Okay, so Masanja ameshika namba 2. Sasa tuone namba 1 imekamatwa na nani. Wale wenzangu na mimi ambao huyu jamaa alikuwa anaachia ngoma zake enzi hizo, afu sisi tulikuwa wadogo, yani ile ukishika hivi unafuta kamasi afu unapiga Nike. Nafikiri kuna wengine watakuwa hawamjui pia. Na ukiangalia pia hii radio ni mpya, lakini naye ameamua kuingia katika fani ya utangazaji. Kuna wengine hawamjui hata jina mpaka sasa hivi naongea hapa wanajiuliza huyu ni nani? Hebu waambie huyu ni nani ese?
Huyo ni Mr. Soggy Doggy Hunter.
Soggy Doggy Hunter, moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri
Yeah.
Watakiwa kuja kwa Mkapa wanaacha pointi zao tatu,
sana katika
Mzee wa kibanda cha simu, huyo mzee wa kibanda cha
halafu unaenda kutafuta.
kibanda cha simu kwenye music alikuwa anafanya poa sana, lakini sasa hivi ameamua kujikita katika swala zima la utangazaji.
simu. Usisahau na kanyimbo kake kanaitwa Kabinti. Nikaona mwaka jana mpaka mwaka huu aka kabinti sijakaona.
Oh yeah.
Ilifanya vizuri sana.
Unajua, afu ndugu yangu mimi kipindiko nilikuwa mdogo mno, yani hata hii miziki miziki.
Ndio.
Kwanza mimi nilikuwa nasikia sana kuliko kutazama. Kwa hiyo hata unavyoniona hapa Usogidogi kiukweli, sio tu kwamba watazamaji ndio wanaona vitu vya vigeni, lakini hata mimi pia hii sura kiukweli imekuwa ningeni kwangu.
Ndio.
So ameshika nafasi ya kwanza kwa sababu kwanza watu wengi walikuwa washamsahau na watu wengi pia walikuwa hawajui kama Soggy Doggy ameingia katika swala zima la utangazaji, kutokea katika swala la music mpaka utangazaji, na hatujui kama ana elimu kuhusiana na masuala ya utangazaji au imekakaaje hii, lakini ndio hivyo tena.
Ndio.
Sasa hivi bana maisha ni kuamua na kuchagua tu.
Na hizo ndo picha zake za muda muda kidogo zilizopita pita.
Yeah, hapa alikuwa bado Mnyamwezi.
Ukiangalia yupo Mnyamwezi, yuko enzi hizo.
Yeah man.
Ni Mr. Soggy Doggy.
Okay.
Alitamba sana naye kipindi chake.
Okay, basi na zilikuwa enzi zenu hizo bila shaka, maana yake wewe mwenyewe pia upoi.
Ndio enzi zetu hizo.
Wewe mwenyewe walongi mzee.
Muda wa muda mrefu kidogo.
Okay, so hiyo ilikuwa ni namba 1. Sasa tuende kwenye bonus tukajue sasa nani wako kwenye bonus. Anaitwa Mpoki, mwenyewe anakuambia yeye mweusi kama kiwi, lakini bado anaendelea kushine tu mjini hapa. Huyu na yeye pia hatujawahi kusikia wala kuona kwamba ana certificate, diploma wala degree ya masuala ya uandishi wa habari, lakini Ni mtu ambaye amekuwa akifanya habari, anafanya comedy bado, manake hawajaacha ujue. Yeye Masanja na wenzie hawajaacha masuala haya ya comedy na wanaendelea na mishe zao za utangazaji kama kawaida.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, na kama tunavyosema mara ya kwanza kuwa mtu akitrend katika jambo fulani, jambo lile la ovyo ovyo nini. Sasa hivi Tanzania imekuwa watu ni sehemu ya ovyo ovyo, kubeba watu wa ovyo wale.
Ya hovyo. Hatari sana. Yaani Tanzania sasa hivi, yaani wewe ukitaka kutrend, fanya tu ujinga, una trend chap.
Yaani ukifanya ujinga haraka sana.
Lakini eti useme uanze kufanya vitu vya maana, sijui ufanye vitu gani, hutoki, utoboi.
Na ukifanya la ovyo basi watu wanalichukua hilo.
Kama lilivyo.
Yaani mjini limefika haraka sana, lakini lililokuwa la maana na nzuri watu kwanza hawalioji, hawalitazami, hawasapoti.
Mapema. Hawakupi hata support yani. Okay, sasa tuangalie bonus nyingine inatokea wapi? Maanake hii list yetu hatujaona mwanamke hata mmoja. But here we are, huyu hapa anaitwa Doki Wenceslas.
Success Class.
Jamani, majina, jina la lugha gani hili mpaka linanishinda mie?
Kigamboni. Nilikuwa naonekana kama chizi vile. Nimechoka.
Hivi unajua kuna watu walikuwa wanadhani kweli huyu ni Mkenya. Kuna watu walikuwa wanafikiri kwamba huyu ni Mkenya, lakini
Ndio, ndio. Ni Mtanzania.
Kumvuta ili avutiwe na wewe. Unaweza ukawa na sura ya kawaida, lakini ukawa na miguu poa yenye frame poa.
nafikiri sasa hivi watakuwa wameelewa kwamba Doki ni Mtanzania halisi ambaye hana kabisa hizo chembe chembe za Ukenya, isipokuwa tu unajua sasa hiko ndo kimemfanya awe mtangazaji.
Ni kweli.
Ya hilo swala la yeye kuongea Kikenya Kenya kuigiza hivyo, wakamuona kwamba okay, jamani hizi picha gani tena atupostia. Okay. So katika kufanya fanya hayo mambo yake kuongea hiyo lafudhi ya Kikenya na nini, ndo EFM wakampatia hiyo chance ya kuwa mtangazaji.
Wakampa jiji mama, wakampa na akafanya.
Lakini ukumbuka kuna watu wana degree wako mtaani.
Inasikitisha sana kuona hivi. Kumbe sasa so degree, sasa ni ujinga ufanye na upate kazi.
Fanya tu yes.
Fanya ujinga upate kazi jamani. Usifanye jambo la msingi ukakosa kazi. Maana sasa hivi ujinga unaleta kazi, ujinga unaleta ajira, ujinga unaleta umaarufu pia.
Yeah.
Ndio hivyo.
Okay, sasa tuangalie bonus ya mwisho imeenda kwa mtangazaji gani basi ambaye yeye tuna jamani, anaitwa nani huyu jamaa? Anaitwa Swebe Santana na sasa hivi ni mtangazaji huyu bana. Na kabla kuwa mtangazaji alikuwa anafanya shughuli gani huyu jamaa?
Huyu ni alikuwa mwigizaji mzuri hapo nyuma alikuwa anaigiza Swebe Santana Nunda.
Okay. Alafu alikuwa ni comedian. Naona macomedian wameamua.
Ni comedian kabisa.
Yeah. Okay, so nafikiri mpaka hapo tumefika mwisho wa show yetu, na hakikisha tu unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Leo pia nitafunga comment, mwache kuendelea kunitukana jamani, maana mmezidi. Hey. Basi mimi sina la ziada, una chochote cha kuambia?
Mimi sina cha kuambia, naambia kwamba ujinga unafaa mjini sasa hivi. Umekuwa ni soko kubwa sasa mjini.
Asante sana. Bye bye.